Ni mwanzo wa ziara yake ya kikazi ndani ya mkoa wa Mtwara. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anaanza kukata utepe kuashiria uzinduzi rasmi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB kanda ya Kusini. Baada ya uzinduzi huo, Waziri Mkuu akawahutubia viongozi, wadau mbalimbali wa benki hiyo, wakiwamo wakulima na wanavikundi mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo.
Hivyo ni matarajio yangu kwamba ofisi hii sasa ya kanda ambayo nimetatamka muda mfupi kuizindua itasaidia sana wakulima hawa kufungua fursa ya kuendeleza zaidi ukuaji wa biashara na mnyororo wa thamani. Kwa upande wa zao la korosho, takwimu zilizopo ndani ya serikali inaonyesha kwamba mkoa wa Mtwara ndio unaoongoza kwa uzalishaji mkubwa kwa korosho zenye ubora hapa nchini.
Kisha Waziri Mkuu Majaliwa akaeleza sababu za viongozi wa kitaifa kuchelewa kufanya ziara katika mkoa wa Mtwara.
Eneo hili ni eneo la kimkakati, na kwa hiyo ilikuwa lazima tufanye subira kufanya ziara kwa viongozi ili kuweka mambo sawa. Sasa mambo yamekaa sawa. Mheshimiwa Rais yuko kwenye maandalizi ya kuja ziara mkoa wa Mtwara, Lindi na Ruvuma, na Mheshimiwa Makamu wa Rais naye yuko kwenye maandalizi ya ratiba kufanya ziara ya mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma. Kwa ni matarajio yangu wana Mtwara, mimi kijana wao nikipita pita humu mpaka nikimaliza na Nanyumbu huko tayari napeleka mrejesho, nyie mtaanza kuona vigogo wanashuka huko sasa.
Nitoe wito tu kwa bodi na management kuhakikisha kuwa fedha zinazotolewa na serikali kuzipeleka kwenye benki zinaenda kutumiwa kwa ufanisi na ipasavyo.
Awali mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas akatoa taarifa ya mkoa wa Mtwara hususan katika sekta ya kilimo, huku mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB Frank Nyabundege akieleza huduma ambazo tayari benki hiyo imeshawafanyia wakulima wa mikoa ya Kusini tangu mwezi Agosti mwaka jana.
Lakini tunazo pia sababu zilizotajwa kama sehemu ya changamoto. Mojawapo ni uwezo mdogo wa wakulima kumudu gharama za uzalishaji, lakini utunzaji na uongezaji thamani wa mazao ya kilimo. Hivyo TADB itakuwa mwarobaini wa kutatua changamoto hizi. Tunawapongeza sana, tunawashukuru sana kwa uamuzi wa kufungua tawi lao kwenye kanda hii.
Pamoja na kwamba tunazindua ofisi hii rasmi leo, tawi hili lilishaanza kufanya kazi tangu mwezi Agosti mwaka 2022, ambapo hadi mwezi Juni mwaka 2023 tumekwisha toa mikopo na kuwafikia jumla ya wakulima 2831 katika mikoa ya kanda ya kusini kama nilivyoitaja. Na kwa sasa tunashughulikia ombi la kuchakata korosho kuanzia kwenye kubangua korosho ghafi, yani RCN, kusafisha na mpaka kuzifunga kwenye vifungashio, yani packaging, na hatimaye kuzisafirisha nje ya nchi. Kiwanda hiki kinategemea kutoa ajira zaidi ya watu 1800 ambazo kati ya hizi asilimia 90 zitakuwa ni wanawake. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Maombi yangu mimi, benki ngeni, vijijini huko hawawajui sana, jiandaeni kutoa elimu kwa wakulima. Benki yetu inafanya haya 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 haya.
Baadhi ya wavuvi ambao ni wanavikundi cha ushirika cha wanawake wavuvi wa Maba walionufaika na uwepo wa benki hiyo wakaeleza namna wanavyopata huduma na faida wanazozipata.
Benki ya TADB wameingia mkataba kwa ajili ya kusaidia hivyo vikundi vya uvuvi. Kwa hiyo hii benki kupitia hiyo Wizara ya Uvuvi na Mifugo, kwa hiyo kuna mikopo ile ya maboti. Kwa hiyo sisi ni mojawapo wanufaika wa hiyo mikopo.
Waziri Mkuu ataendelea na ziara yake mkoani Mtwara kesho Julai 7, ambapo anatarajia kutembelea bandari ya Mtwara, kuweka jiwe la msingi ujenzi wa jengo la huduma za wagonjwa wa nje katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula, kutembelea hospitali ya kanda ya Kusini na mradi wa chujio ya maji wa Mtuwasa.